Nina nukta tatu muhimu. Nukta ya kwanza, nitatuma ujumbe huu kwenye WhatsApp. Ninajua kuna watu hawapendi, lakini hatuna njia, tuna marafiki wengi, tuna watu wengi na hatujajua huyu tumtumie tusimtumie. Nimefarijika sana. Kuna rafiki yangu mmoja alinisikiliza, kuna kipindi niliwahi kualikwa kwenye ITV, no, kwenye Radio 1, kipindi cha Radio 1 Doctor, kipindi cha nyuma nilitoa ufafanuzi fulani kuhusu namna gani unaweza ukapoteza ule mstari unaomtambulisha kwa mtu huyu ni positive. Msomi yule alinitafuta akanieleza namna gani anapata changamoto, namna gani anaharibika, namna gani changamoto zinamkabili katika mwili wake. Tukaanza na hatimaye akapona, kwa maana ule mstari mmoja ukapotea. Tumemwangalia baada ya miezi 6 ukawa bado. Leo ananiambia T.R.Msigwa, huu ni mwezi wa 8, bado niko vizuri na karanga situmii tena. Nitoe wito kwa marafiki zangu na watu wangu wa karibu, usioni aibu kuniambia changamoto yako kama umepata maambukizi. Tuna suluhisho lisiokuwa na shaka hata kidogo. Na kwa sasa nilipofikia, si vibaya kusema sina sababu ya kumtafuta mtu, isipokuwa nitamtafuta kama atanitafuta au tutatafutana kwa jambo muhimu, lakini si la HIV. Kwa HIV sina sababu ya kumtafuta mtu na sina sababu ya kumlazimisha mtu hata kidogo. Nimeweza ukweli wa kuweza zaidi ya ukweli, na unapokuja ukweli uongo ujitenga. Unapokuja ukweli uongo ujitenga. Kwa hiyo nitoe fursa, wito kwa ndugu zangu, marafiki zangu ambaye au wadau wa karibu ambaye anajiona yeye ni positive, anitafute, tuone namna gani tunaweza kufikia katika lengo. Watu ambao nimeweza kuwasaidia ambaye sijapata majibu na kukutana nao tukaona kuna changamoto, kumbe sio tatizo la dawa. Ni binti moja alikuwa Tanga ambaye alifunga safari kutoka Tanga, nikamwambia tukutane sasa. Tulivyokutana majibu yakatushangaza wote, kuna changamoto nafikiri anazifanyia kazi na hatimaye tutapima pamoja kwa muda tuliopeana. Wa pili ni mtoto wangu kutoka Tukuyu, ananithamini kama mzazi wake, na nilikuwa nafikiria namna ya kwenda kumuona ni mtu gani huyo ana HIV anatumia dawa takriban zaidi ya miezi 2 hajapona. Nilikuwa nimepanga na vijana wangu tuelekee Tukuyu, lakini bahati nzuri naye ananiambia T.R.Msigwa, na mimi nilikuwa nimepanga kuja mwezi wa 8 mwishoni Dar es Salaam. Kwa hiyo amenipunguzia katika safari zangu, amenipunguzia kwa sababu nikisikia kuna mtu wa kupona yuko sehemu yote ile ambaye anafata masharti vizuri, na sharti kubwa ni kutumia dawa ikiwa ya moto vizuri, niko tayari kwenda kumuona ili kuweza kujua hivyo, kwa sababu tumejiridhisha pasipo shaka yote ile kuwa tunaweza. Na niliahidi mbele ya vyombo vya habari itapofika mwaka mmoja na miezi 2, lakini tutafanya mwaka mmoja, kwa sababu ukisoma historia ya HIV kote kule hakuna mtu aliofikisha mwaka mmoja hana VVU au VVU kurudia. Ukitizama historia ya Marekani jinsi ya HIV, ukitizama Uingereza ni ile viral load tu kushuka inakuwa haisomi na maisha yanaendelea, lakini ile mistari wenyewe wanaita memory iko pale pale. Sasa tumeweza kuondoa viral load, tumeweza kuondoa memory na mtu yuko salama. Narudia tena, hili hatubahatishi na hatuongei kama masihara, tunajua tunachoongea na tunaongea tunachojua. Ninafahamu watu wengi hupenda kubeza harakati za watu na jitihada za watu, watakupa jina tapeli ule, watakupa hivi, lakini ukimwambia thibitisha utapeli hawezi kuthibitisha. Ni uropokaji tu. Kwa hiyo hatuwezi kufikia huko, na tulisema tukimaliza, tukifikisha ule mwaka mmoja, na sio mbali, kwa sababu dada yetu huyu kaniambia ni miezi 8. Kwa hiyo kwa mwaka miezi 8 unatambua bado miezi michache sana.
Tukifikisha miezi hiyo michache, tutakutana na taasisi kubwa, tutawaonesha jamani, ushahidi.